Established. Ya kwamba kwa hekima nyumba yajengeka na kwa ufahamu yathibitika. Tuna vitu mingi ambazo hatuwezi kuthibitisha. Bwana asifiwe sana. Maana nyakati zingine hizo hatujui. Lakini maandiko inatuambia ya kwamba kwa hekima nyumba itajengwa. Whatever you build from ground, chochote ulichokifanyia kazi ukakifuatilia mpaka ukakipata, utakuwa na ufahamu wa mahali kilipotoka, na kikilete shida utakuwa na uwezo wa kukiambia, na nilikutoa hapa, rudi hapo. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kwa mapito yale, ya kwamba nyumba itajengwa, ya kwamba nyumba itajengeka, ya kwamba maisha yanaweza kujengeka. Na kwa sababu maisha yetu ni nyumba, Bwana asifiwe sana, tunayajenga kila siku. Maisha yako ni nyumba unayejenga kila siku. Bwana asifiwe sana. Maisha yako uliye naye leo ni nyumba unaojenga kila siku. Hii ndiyo sababu katika ujenzi wa nyumba yako kila siku unapata kitu mgeni, unapata design geni, unapata matokeo tofauti, unapata njia tofauti, kwa sababu katika kila hatua pana kitu kinajengeka, kwa sababu katika kila nia pana jambo linatendeka, pana hatua linatendeka, pana lengo linatendeka. Na hivyo katika kuamka kushinda ni nyumba tunayoendelea na kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema alienda mbinguni kutuandalia makao, nyumba, mahali tutakaa kwenda kukaa. Nataka nikwambie, kwenda kuandaliwa mahali pa kukaa ni ujenzi, na ujenzi si kitu kinachukua siku moja. Ujenzi ni kitu kinachukua muda. Ndiyo sababu Yesu nafikiri hajarudi, lakini vile tunaelekea ni kama tuko finishing. Bwana asifiwe sana. We are in the point of finishing. Na kile ambacho ni hatari ni kwamba vile alivyoenda kututengenezea makao, naye ametupea maisha ndiyo tutengeneze, akatupea maisha ndiyo tujenge. Na ndiyo sababu ukiamua leo kuwa mtu mbaya, Yesu hawezi kukwambia badilika ukuwe mtu mzuri. Atawachana na wewe ukae katika ubaya wako, ujenge nyumba yako mahali utakapokaa ukiondoka. Atakapopata umeamua kuokoka, atakushikilia kwa neema ya wokovu uende ukakamilishe nyumba yako. Atakapopata umeamua kuwa mwizi, ataachilia ujenge nyumba yako katika wizi. Atakuachilia ujenge nyumba yako katika uchawi. Atakuachilia ujenge nyumba yako kwa kinyongo, mahali umeamua kujenga. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mahali ambapo tumepewa tujenge, wewe ukianza kujenga vile utakavyojenga inakubalika. Yesu akulazimishi. Ukienda kwa mijengo hii inajengwa na government, unakuta kuna ile design inapeanwa, lazima hizo nyumba zijengwe hivyo. Kwa hivyo unalazimishwa. Ukienda katika estate unakuta kuna estate wameambiwa hizi nyumba za estate hii zinafaa kuwa hivi, design hii ndio ya hapa, huwezi kwenda kujenga kitu kingine. Lakini katika safari ya imani na maisha haujapewa tujenge design moja, maana Yesu alijua hatutakaa mahali pamoja. Yesu alielewa hatutaishi na tabia moja. Yesu alipeana nafasi, wewe ndiye utaamua. Ukiamua kujenga design ya kinyongo, anakupea na anaachilia ujenge kwa design hiyo. Anapokwambia, unaposema nitajenga kwa upendo, anakupea matirio ya upendo. Unaposema nitajenga kwa kusaidia, anakupea matirio ya kusaidia. Unaposema nitajenga kwa kuinua, anakupea uwezo wa kuinua. Whatever you decide to build your life. And that is the reason why even today in the church we are not equal. We don't have the same attitude. We don't have the same mind. Yes. Kuna Na kitu utaambiwa ufanye useme hii siwezi fanya. Mwingine aseme mimi hii ndio nafanyanga, hii ni mzuri kwangu. Kuna mwingine ataambiwa toka, enda katika eneo hili, utakuta ametoka amenenda. Kuna mtu ataambiwa ngeuka, enda pande hii, ukute kutii kwake ni rahisi, ametii amegeuka. Kuna mwingine ataambiwa pitia pale, aseme siwezi pita hapo, nitapitia pale. Unamwambia hapana, njia ndio ile, anakwambia hapana, sipiti hapo. Kwa nini? Kwa sababu matirio yake sio hapo unampeleka. Bwana asifiwe sana. Mimi niko hapa nikwambie, jenga matirio yako, jenga nyumba yako, maisha yako jenga na matirio yanayokubalika na Yesu. Wachana na matirio mengine ya kwamba ni ya watu waovu, watu wasiyetamani haki, watu wasiyeenda katika haki. Najua nimeshindwa na kizazi tulioko, watu wanaotamani ubaya kuliko uzuri, watu wanaopenda ubaya kuliko wema. Yaani wakati wanaona unatenda mema, wanaona ni kama umepitwa na wakati. Wakati unapokaa kusaidia. Na kinachonishinda ni kuwa hata unaweza kusaidia watu na unaowasaidia wanainuka wanakupiga, wanakupiga tena sana hata kuliko wenye hukusaidia. Bwana asifiwe sana. Sasa mniambie nayo hiyo ni matirio ya wapi?
Yaani uliyewasaidia wakasaidika, wanainuka wanakuwa maadui zako, nao ndio wanakupiga zaidi hata kuliko watu wa mataifa. Hao ndio wanakupiga
hata kuliko adui mwenyewe. It has happened.
Maana
matirio yao wakati ulipokuwa unawasaidia wewe au kujua matirio waliopewa kujenga katika maisha yao. Maisha yao walijenga katika njia ya nifaidike nipite, na wewe ulienda na matirio ya kwamba niwafaidishe wafanikiwe waone Mungu.
Unapoenda kufanikisha waone Mungu, wao wanaona mtu mjinga ambaye wanachukua vitu zake wanakatumia, ambao wanaona mtu mjinga asiyeelewa kule anaenda. I tell you, keep on doing good. Endelea na kutenda mema, hata kama watakupiga vita, wakati wa Bwana utawadia. Na kwa sababu
matirio huisha. Bwana asifiwe sana. Hata ile nyumba yako ulijenga nyumbani, siku na siku matirio iliisha, ikaenda ikafika mahali matirio imeisha, sasa lazima iende kutafutwa. By the time wanaenda kutafuta ndio watapatana na wewe.
Maana kwa ile njia wanayopita, they want to build, we have our own life, ya kwamba tujenge kwa hekima, tujenge kama watu walio na ufahamu. Yesu akapeana
mfano wa watu wawili, mmoja mwerevu na mwingine mjinga. Mmoja akajenga juu ya mawe na mwingine akajenga kwa changarawe.
Yaani mwenye hekima aliweka misingi yake salama, aliweka misingi yake vizuri. Nataka nikwambie leo, ukiweka msingi wako vizuri,
watu wanaopanga njama za kukupiga wanafikiria watakupiga wakubebe. Unaposaidia watu wanafikiria wanakunyanyasa, hawajui ya kwamba unaendelea na kuwa imara,
hawajui ya kwamba maisha yako yanapata kudhibitika katika Bwana. My brothers and my sisters, let us arise
to build as per the work of the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwenye hekima atajenga, na kila mtu amepewa nafasi ya kujenga.
Hakuna mtu hajapewa nafasi ya kujenga. Kila mtu aliyezaliwa chini ya jua ako na nafasi ya kujenga maisha yake,
na mahali atakapojenga akielekeza
atapeleka pale.
Mahali atakapojenga akielekeza hatima yake
atabadilishwa na ashikwi kwa nguvu na alazimishwi kubadilika, alazimishwi kupitia njia. Hapana,
ni wewe uamue na uende pasipo na kulazimishwa na yeyote, pasipo na kulazimishwa katika maisha, pasipo na kulazimishwa katika mapito. It is you to decide to go
or not. Bwana asifiwe sana. Na hivyo wengi wetu tuko katika matatizo, maana tumetamani njia. Bwana asifiwe sana.
Tunaona njia zilizokamilika tunatamani hizo. Tunaona nyumba zilizokamilika tunatamani hizo. Tunaona watu waliyefanikiwa tunatamani wao. Tunaona watu waliye na makanisa mazuri tunatamani hayo. Tunaona watu waliye na njia zilizo za baraka tunatamani hizo. Tunaona watu waliyeinuka tunatamani hizo. Hatutaki kujua kabla wapite njia hiyo wafike hapo, walienda kwa njia gani, walienda kwa hatua gani. Wapendwa, we need to arise, we need to walk, we need to abide that we may know. Bwana asifiwe sana. Maana nisipojenga na usipojenga tutaenda njia gani?